Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tuna mushkila mmoja katika maimamu wengi wanaosalisha misikitini, wanapokuja kusoma jahran rakaa mbili za mwanzo wakatoa sauti, wanasoma kwa sauti nzuri na kwa kupamba sauti zao kwa lahan na uimbaji mzuri, hata unafurahi wewe msikilizaji wa Qur'ani namna inavyosomwa na lafzi nzuri, makhariji nzuri. Lakini sasa basi, baada ya kukufurahisha katika rakaa mbili za mwanzo, inapokuja rakaa ya tatu, kila mmoja asome Fatiha peke yake, na rakaa ya nne utamwona spidi anazokwenda. Wewe maamuma huwahi kufika iyyaka na'bud au hujawahi kufika ihdina sirata mustaqim, bali mara nyingine ndo kwanza umefika maliki yaumiddin, yeye kisha rukuu zamani. Hiyo spidi iliyosomwa Surat al-Fatiha na imamu imetoka wapi? Wewe sasa hivi umetoka katika kusoma kwa taratibu na kwa matamshi mazuri kabisa, sasa hivi umeshakwenda maspidi kama hayo. Na wengi wanafanya hivi, yaani inapokuwa wanasoma kwa jahr, anataka kumfurahisha kila mmoja anayesikiliza katika maamuma, lakini anaposoma kwa siri hajali, anakwenda spidi anazotaka. Huenda wakati mwingine hata ikawa ndio unafiki wenyewe kuonesha watu unasoma uzuri, lakini kwa siri unapoteza watu. Utekelezi hukuki za usomaji. Na katika ilmu tajwid, katika usomaji wa Qur'ani wanazo wanaita maratib atilawa au suraat spidi, suraati tilawa ambazo wamezitaja, ambazo zenye kukubalika katika usomaji, ambayo Imam Ibn al-Jazari amezitaja, amezielezea na hata ameleta kwa ubeti, wayuqra'u al-Qur'anu bitahqiqi ma'a hadrin wa tadwirin wa kullu muttaba ma'a husni sautin biluhuni al-arab murattalan mujawwadan bilarabi. Wanasema kuna maratib nne: at-tartil na at-tadwir na at-tahqiq na al-hadr. Taban tartil kwa amri iliyokuja katika Qur'ani, usomaji kwa tumaanina, kwa utulivu, bila kwenda kwa spidi, na kutadabbar na kufikiria maana, na pia kuhakikisha ahkamu za usomaji, ahkamu tajwid zinatekelezwa. Taban hizi sifa ziko zimegandana, zimeambatana na nini? Na hii sifa muraat ahkam tajwidi, hii sifa kuhakikisha kwamba unafuata hukumu za usomaji zinakwenda katika zote hizi spidi za usomaji. Na kama hii tartil ilivyotajwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, na usome Qur'ani usomo ulikuwa mzuri kabisa. Au aya nyingine, waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Hata Al-Hasan Basri anasema hii qiraa tartil, iqra'ahu qira'atan bayyina, kisomo ambacho chenye kubainisha kila kitu. Kwa hivyo tunakuja tukiuliza habari tadwir, maana ni tadwiri ni kati na kati, baina nini? Baina tahqiq na alhadar. Kwa sababu usomaji wa tahqiq wanasema kuipa haki kila harfu haki yake, na kuishibisha kwa mada, ikiwa mada au kuishibisha ile harfu makhariji yake, na kuhakikisha hamza zake. Na hii taban ashaddu tumanina, utulivu wa hali ya juu wa taratibu kabisa. Na hii tahqiq na ni katika martaba, cheo cha kilichokuwa bora kabisa katika usomaji na kuelimisha watu ilmu tajwid. Lakini pia umuhimu pia kuja akaja akateleza akapindukia mipaka Katika kuvuta au katika kushibisha mada zaidi, hata ikapenya harufu nyingine kati na kati, katika kupindukia mipaka, katika kuongeza. Na hii taban ni kitu tahqiqi inaitwa. Alhadar ni usomaji wa mbio, lakini pia ahkamu tajwid zitekelezwe katika makharij ya harufu na sifat. Na hii alhadar ni kinyume cha tahqiq. Tahqiq ni ya utaratibu kabisa, alhadar ni ya spidi kubwa kabisa. Na kati na kati inaitwa tadwir, ni kati na kati baina tahqiq na alhadar, na pia kutekeleza ahkamu tajwidi zote. Na lakini hakuna kama at-tartil, amri alioamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, warattilil qur'ana tartila. Kama zitafatwa hizi sheria hizi, hutaisikia Fatha ikisomwa na imamu kwa siri, ghafla karukuu na maamuma yuko bado katikati ya kati ya sura al-Fatiha, ndo kwanza anasoma taratibu. Kuna watu wengine spidi zao ndogo sana, hatusemi hao sisi. Kuna watu wengine wana wasiwasi, neno moja anaitamka mara 10, hatusemi watu hao. Tunasema watu wenye kusoma Fatiha kwa spidi ya desturi ya tartil, halafu anakuwa anafika aya 3 ya 4 ya 5, imamu kisha rukuu. Kwa nini unampita imamu? Wewe umetangulia kusimama juu kutoka sujud. Anza kidogo kidogo, basmala, soma alhamdu shwei shwei, kidogo kidogo, ipe haki kila harufu. Kama utamaliza ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, utaona mwenzio pia naye anamaliza wala dhalin, amin. Kwa hivyo hizi hukumu lazima zitekelezwe katika usomaji, hukumu ya tartil au alaqali tahqiqi. Unaweza ukawachelesha watu, unaweza ukawachelesha watu mpaka kuna wagonjwa, kuna wenye wagonjwa hawezi kukaa na udhu muda mrefu, kuna watu wazima hawana nguvu za miguu za kusimama, kuna mwenye kazi muhimu, kuna sababu chungu zima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wanaposalisha wakawachelesha watu, lazima afanye takhfif, lakini takhfif wasitoke nje ya hukumu za sala katika utekelezaji utulivu, tumanina, na katika utekelezaji usomaji wa Qur'an na tasbih, subhana rabbiyal azim, subhana rabbil ala. Lazima watu wafikirie hivyo. Wengine wanakaa katika tahiyatu mpaka watu wazima na wenye miguu mibovu wanachoka, mpaka wanageuza mikao mara tatu, mtu imamu hajatoa salamu. Ukimwambia mbona unachelewesha, basi utaki hata niombe dua moja mbili katika ya, omba dua katika sala zako za suna, sio katika za fardhi. Fardhi tekeleza yale yaliyokuwa wajibu tu, ili wape kila moja wasa kwa mgonjwa, kwa mwenye haraka, kwa mwenye sababu yote ile.